Nimewapongeza ndugu zangu wafanyabiashara, lakini mniruhusu nitoe changamoto zingine ambazo mlizonazo kwenu. Mmezizungumza za kwetu, tumezipokea, tutakwenda kuzifanyia kazi kama alivyozungumza Waziri Mkuu kwamba mimi na mawaziri wangu na makatibu wakuu wangu na watendaji wangu, hizi zote mlizozizungumza tunakwenda kuzifanyia kazi. Sasa kama mnaniruhusu na mimi niwape zenu, ili na ninyi mtakapokutana muende mkazifanyie kazi, ili siku tukikutana kila mmoja ajibu zake na twende mbele kwa manufaa yenu na manufaa ya taifa hili. Naomba nitoe mfano kwa mfano. Kwanza, nchi yetu ina fursa nyingi kwenye viwanda, kilimo, ufugaji, uvuvi, madini, utalii kama ambavyo wamezungumza. Lakini nikitoa mfano kwa mfano, nichukue kwenye kilimo, kwenye production ya sukari. Nchi yetu mahitaji ya sukari kwa mwaka ni tani 590, ambapo katika sukari ile sukari ya kutumia ni tani 455 na industrial sugar ni 135,000 tons kwa mwaka. Kwa hiyo tuna upungufu wa sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya kawaida tani 125,000, saa nyingine wanasema tani 130,000, na industrial sugar tani 135,000. Sasa tujiulize, leo ninazungumza na wafanyabiashara wenye mitaji mikubwa na ambao hata wakienda kwenye mabenki wanakopesheka. Kwa nini Tanzania ambapo sasa hivi tuko milioni 55 tuendelee kuagiza sukari kutoka nje? Why? Yale makusanyo yetu ya fedha za dola ambazo tungeweza tukazitumia kwenye shughuli nyingine, kwa nini tuzitumie kwenda kuagiza sukari? Kwa nini tuzitumie kuagiza industrial sugar? Tulikuwa na kiwanda ambacho kilikuwa kimefungwa kiwe kina produce industrial sugar, kikauawa, na kimeuawa kwa sababu palikuwa na importation ya industrial sugar nyingi iliyokuwa inakuja. Kwa hiyo cost na value ya kuiuza ile sukari ikawa very expensive. Kwa nini sisi Tanzania tuwe hapo? Why? Haya maswali ndiyo tunatakiwa tujiulize. Kweli tumeshindwa kuproduce industrial sugar hapa? Je, tumeshindwa kuzifill zile tani 125 hadi 130 za gap ya sugar mpaka tuwaiachie bodi ya sukari iliyo chini ya kilimo kufanya hayo inayoyafanya? Sugar, swala la sugar limewakosti watu wengi including mawaziri tangu enzi za Mkapa, kwa sababu kuna business. Ninajua kwa sasa hivi, kwa mfano kwenye industrial sugar, wenye viwanda wapo wanaolalamika kwamba wanapata matatizo makubwa katika kupata industrial sugar. Lakini nataka niwaeleze ukweli. Tulitaka tufanye uchambuzi wa kutosha, kwa sababu wapo watu waliokuwa wanaleta industrial sugar wanailibegi, wanaipeleka kwenye matumizi ya binadamu kwa sababu ya kutengeneza fedha. Wapo watu wamekuwa wakidanganya wanahitaji industrial sugar wakati wala hawahitaji wala hawana kiwanda cha namna hiyo. Hii ni ripoti ambayo nimekabidhiwa na mimi katika sera tu za uwazi, kwa sababu wote mko hapa, Nataka niwape tu mfano. Walipofanya uhakiki, na hii ni ripoti ya ngoja ni na tarehe nihitaji. Waziri Mkuu baadaye nitakukabidhi wewe. Ni ya tarehe 15. Leo ni tarehe ngapi? Ina siku 4. Inaeleza kwa mfano. Na nitaomba mniruhusu tu kidogo ili message ifike vizuri, muelewe ninachotaka kusema. Viwanda ambavyo uhakiki na ukaguzi wa kamati iliyofanya hiyo kazi imegusa na kukagua na kuvumbua kweli kwamba viwanda hivyo vimeagiza industrial sugar na inahitajika kweli. Yaani wale ni viwanda ambavyo sio vya forgery, hawakuongeza wala kupunguza, yaani ni watakatifu. Ni kiwanda cha SBC Tanzania Limited, Nyanza Bottling Tanzania Limited, Bonite Bottles Limited, Bakhresa Food Product Limited, Candyman Limited, La Cairo Industries Group Co Limited, A&V Group Limited na Super SIP Limited. Viko vinane tu. Viwanda vingine 22 vina makosa madogo, ambapo vingine wameagiza sukari kuliko mahitaji yao. Wengine walikosa sukari wakaanza kununua kwa watu. Wengine wakanunua hiyo sukari yani ni makosa, adhabu ndogo, makosa madogo madogo. Ndio kuna Iringa Food Logistics Limited waliomba tani 300 zinahitajika, wanachohitajika na kwa viwanda vyao ni 190. Ivory Limited waliomba tani 2000 zinazohitajika ni 1600 na kitu. Iringa Food and Beverages Limited waliomba 3000, watakazopewa ni 1500 and so on. Hawa wote wametajwa: Sherry's, Rainbow, Jambo Food, Dabaga, Milkcom, Tabisco, Mansur Daya, Harris, Sukinini, Prince Pharmaceutical, Soya nini mpaka Zenufa Laboratory Limited. Yameelezwa hapa. Sasa kuna wale ambao ni tatizo. Yuko mmoja ameomba tani 7,000. Kiwanda kinaitwa Maisha Bottles and Beverages Limited. Wakasema kiko Mbeya, wakaenda kutafuta, hakuna kiwanda. Wakaenda mahali pengine wakakitafuta. Kwa hiyo kiwanda hakipo, ni kiwanda hewa. Yaani kiwanda hiki hakipo popote nchini. Ni kama wafanyakazi hewa, kumbe sikujua na tuna viwanda hewa na mengine mengi. Ninajaribu kuzungumza hivi ndugu zangu wafanyabiashara, muelewe kwamba mna wajibu wa kuisaidia serikali ilifanye kazi vizuri. Tungekuwa mimi na wafanyabiashara wazuri kama hao niliowataja wa mwanzo, hawa nane, na wote mkacomply kwa njia hiyo, kwa nini tuwe na bodi ya sukari? Mbona hatuna bodi ya mihogo? Mbona hatuna bodi ya katani? Mbona hatuna bodi ya pipi? Mbona hatuna bodi ya bajia? Mbona hatuna bodi ya chipsi? Why do you need it? Haihitajiki. Lakini tunawatengenezea watu hawa mabodi kwenda kuiba na kuwasumbua wafanyabiashara. Lakini mnasumbuka ninyi wafanyabiashara kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu. Kuna kiwanda Ambacho bado ujenzi wa kiwanda haujakamilika, lakini waliomba hapa tani 500,000. Kuna kiwanda ambacho bakaa ya sukari inayozidi mahitaji yao ya mwaka. Hawa wote wataandikiwa barua, na hawa ndio wanachelewesha hawa waaminifu wengine. Mnakaa mnasumbuliwa, mnalipa, lakini amehangaika mno, amenifuata mpaka hata Chato sikumuona, na nilijua na shida gani, nilikuwa nasubiri hii ripoti, na yeye angekuwa amefoji huku ningemtaja hivyo hivyo, lakini kumbe mtu mtakatifu mwema ameletelezwa matatizo na wafanyabiashara wenye tamaa. Sasa hii iwe challenge kwenu ndugu zangu wafanyabiashara, kwamba kuna mambo mengine mnayaleteleza ninyi. Mungeweza mkakaa mkakubaliana kwamba sisi tunahitaji industrial sugar kiasi hiki, mkakubaliana, mkaagiza, mkaenda tena, isikae hata bandarini, mkaipitiliza tu. Lakini kwa mtindo huu wa wafanyabiashara, production yenu inakuwa very expensive, kwa sababu wapo wanaoamua kuwachelewesha. Sisi hatuna shida ya kuwachelewesha, lakini pia mnaweza mkaamua sasa industrial sugar tuanze kuitengeneza humu. Zile gharama tunazozitupa kule, gharama mnazozitupa kwa transport, mkitengeneza huku mtakuwa mmecreate employment. Mjiunge,